Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Mixing Vocal Pro? Leo nakufundisha jinsi ambavyo utaweza kumix lead vocal tupate sauti tamu, sound ya kiprofessional, sound ya pro. Okay? Ni kazi nyepesi wala sio kazi ngumu. Cha muhimu ni kuzingatia tu chain ya plug na namna ambavyo utaseti plug. Na project yangu hapa nimeiandaa kwa ajili ya somo tu. Tusikilize hapa.
Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya
Okay, poa, hiyo ndio project ambayo mimi naenda kuitumia katika tutorial, ni kufundisha jinsi ambavyo tutamix lead vocal itakaa sawa. Okay? Kitu cha muhimu ni balance level kati ya beat na vocal, lazima zisikike vizuri kabla ya kuanza kuweka plug zingine. Ni kitu cha muhimu cha kuzingatia. Kwa hiyo tukachokifanya, tutasolo beat kama beat, tuisikilize na tuione kama inapiki kwenye level ambayo inastahili kabisa. Okay? Naona beat yetu imejaa sana, kwa hiyo tutapunguza beat yetu.
Vibaya
Okay, beat yetu lazima tuipunguze, hatuwezi tukaiacha hivyo. Tutaenda kuangalia, tunaenda ku play vocal na beat zina soundije.
Kutoka Sunday bado sijamwona,
Tuna solo vocal kama vocal tu.
alinifanyia vibaya
Tunapunguza kidogo vocal.
Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga
Okay, tunasikiliza.
na ubaya. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya Alichotakaga
Tunapunguza tena vocal kidogo.
mimi nilimpaga. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga na ubaya
Okay, sawa. Final kabisa. Hapo tumemaliza kuseti balance vocal na beat zimekaa vizuri. Kwa hiyo kitu tutakachokifanya sasa hivi ni kuangalia, ni kuweka auto tune. Kitu tutakachokifanya cha kwanza, nitachukua auto key, nitaangalia tempo, nitaangalia nani key, nitaangalia key ya beat yangu kwamba hii beat tumepigia key gani. Beat tumepiga mimi, lakini siwezi kukumbuka key ambayo mimi nimegusa kwenye beat. Kwa hiyo hata kama nakumbuka, lakini nataka nikusaidie wewe kwa sababu ujue kabisa kama kuna kifaa kinachoitwa auto key kitakusaidia kupata nani, kupata key na nani na scale ya beat yako. Kwa hiyo usipate shida wakati wa kuseti auto tune. Meta play afu hapo itasikiliza, itanipa majibu. Okay, beat yetu tumepigia key, tumepigia ni tuna minor key C scale minor, okay, eti minor major, tumepigia major key ya C. Kwa hiyo tukachokifanya si tuta apply auto tune, tuta apply auto tune yetu hapa, nitatumia auto pro, auto tune pro, nitatumia hii hapa. Sasa nitachokifanya mimi nitachukua hii, nitasema kwamba Send to add, send to auto tune. Nikibonyeza hapa auto tune yangu itachukua hii meja na nani skill na key. Kwa hiyo nikija kuangalia huku nitakuta kabisa kwamba tayari meja imejiseti na key imejiseti. Kwa hiyo ni setting za kumalizia zilizobaki tu. Twende kazi.
Bado sijamwona kutoka Sunday, bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado
Okay, kwenye harmony nimeweka 50, lakini kwenye flex tune naweza nikaacha hivyo, lakini kwenye tune speed hatuwezi tukaiacha auto tune full namna hiyo. Tutaipunguza kidogo ili sound yetu ionekane ni sound ya kiprofessional kabisa. Okay, twende tuone.
sijamwona,
Nitaitoa kabisa, itakuwa sifuri, alafu nitaplay muziki, nitakuwa naongeza auto tune taratibu huku. Ngoja nikwambie kitu ambacho tunakosea kwenye kuset auto tune ni vile ambavyo auto tune unaanza auto tune ikiwa full, alafu baadaye ndio unaanza kuipunguza auto tune. Huwezi kujua kitu kinacho, yani unaweza ukajikuta auto tune umezidisha. Okay, sasa nataka nikupe njia nzuri. Weka auto tune full, alafu play vocal na muziki, alafu baadaye utakuwa unaingiza auto tune taratibu huku unasikiliza mabadiliko ya sauti yako. Twende kazi.
alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh.
Okay, sawa. Sawa, mimi ni kiwango cha 4, napenda sauti yangu nisikie ikisikia katika nani kipimo hicho. Ila sasa kuna namna fulani sasa mikia ile mikia kumalizia inakuwa kama inaenda kujionyesha kama autotune imezidi. Kwa hiyo tutakachokifanya tutakuja tu push kidogo hii hapa flex tune.
Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya eh.
Okay, hii sasa inashughulika na zile mikia sasa ambayo inakuwa kama inatoka kwenye key.
Kutoka Sunday
Alafu nitapunguza kidogo autotune.
bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday,
Okay, sawa. Kitu kitakachofuata sasa ni kutengeneza group, the create group. Zingatia inatakiwa liwe stereo. Taandika lead vocal, lead vocal. Unaweza kuchagua color, lakini pia unaweza kuiacha hivyo. Okay, tuchague color tu kwa sababu vocal yangu lead vocal nitaiwekea color hii, itakuwa namna hiyo. Group langu ni ila hapa sasa. Naomba nilisogeze hapa kwenye hiyo vocal kabisa, nisogeze hapa
kutoka Sunday,
ili nisiwe nashuka chini sana, okay? Chini yetu sasa kwenye lead vocal chini ambayo mimi naipendekeza. Kitu cha kwanza tutaweka EQ. Baada ya kuapply EQ, Angalia cheni sasa ambazo mimi naziseti zinaenda kubadilisha sound yetu. Baada ya kuweka nani EQ, tutaweka compressor ala Vox. Tutatumia compressor ala Vox stereo. Okay, nita apply namna hiyo ala Vox stereo. Hii nitaishusha chini. Hapa nita apply compressor. Okay, hapa kuna hii compressor, nita apply hii compressor. Okay, lakini naomba tufanye hii compressor. Baada ya hiyo compressor tutaweka De-esser. Tutaweka De-esser, ni kitu ambacho kinapatikana katika FabFilter Pro. Baada ya pale tutakuja tuweke saturation. Kuna saturation nyingi tu, lakini mimi leo nataka nitumie saturation ya FabFilter. Okay. Kwa hiyo mpaka pale kabisa cheni yetu imekamilika.
Bado sijamwona
Hii cheni yetu imekamilika sasa.
kutoka
Sasa kama cheni yetu imekamilika, kitu kitakachofuatia tuta mute plug zote, tutakuwa tunawasha plug moja moja. Tutaanza kufanya EQ katika vocal yetu. Kwa makini hapa. Ngoja niweke kwanza hiki mic hapa, kinanipa mateso kuishikilia hapo, kitakuwa sawa. Katika EQ tutatoa hizi low. Tutatoa low katika dB. Nitachukua dB 24, nitatoa katika frequency ya 90. Unakata kulingana na vocal yako jinsi ilivyo. Okay, mimi ya kwangu nitakata katika frequency ya 90.
Sunday bado sijamwona,
Okay. Baada ya pale nitakuja nipunguze eneo la 200 au eneo la 350. Ni maeneo ambayo yana tope. Kwa hiyo ngoja tuandike okay, hapa ngoja tufanye kitu kimoja, tutoe katika frequency ya 250. No, tutatoa katika frequency ya 250. Tutatoa katika frequency ya 250 kama dB ngapi hizi? Tutakachokifanya sasa, nataka tuifanye professional zaidi. Nita right click, nitakuja niseme make dynamic, alafu baadaye nitabonyeza hapa kialama cha katikati, nita double sifuri, kitarudi hivyo, alafu nitarudi katika gurudumu ila hapa chini yake nitatoa dB 2. Okay, ina maana sasa itakuwa inafanya kazi kiotomatiki. Zile zinazozidi katika dB 2 basi zitakuwa zinashushwa.
alinifanyia vibaya eh.
Unaona kitu kama hicho, usikate sana yani, usikate sana. Sasa baada ya pale tutakuja tushushe tena katika frequency ya 500, ni frequency zenye matope. Kwa hiyo nitasema tena kwamba na make dynamic, alafu baadaye nita double sifuri hapa, itarudi hivyo, alafu baadaye kwenye hili gurudumu hili nita double click, alafu baadaye nitaweka tena, nitatoa frequency, nitatoa dB 2 tena. Kwa hiyo tukisikiliza,
Alichotakaga mi nilimpaga, mi sikuwaga na ubaya eh.
okay, sawa, tuta boost katika frequency 3500 au katika frequency 3000 au frequency 5000. Kuna zile air, tunataka tupate zile air, lakini kwenye vocal yetu tunaweza tukaiacha, lakini Tukaboost katika frequency ya 10,000 au frequency 15,000. Mimi naomba ninyanyue katika frequency 10,000. Hii hapa. Nitanyanyua katika dB moja tu, isizidi sana. Ukizidi sana pale vocal itakuwa inachoma kwenye masikio, kwa hiyo itakuwa inasumbua sana. Ni kiasi tu.
Kutoka bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mi nilimpaga, mi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga
Okay. Kitu ambacho nitaenda kukifanya tena huku hapa si lazima, lakini ni lazima kwa inategemeana sasa. Inategemeana vocal yako umerekodia katika maeneo yapi. Mimi naona vocal yangu ina mwangwi. Kwa kama vocal yangu ina mwangwi, lazima niondoe huo mwangwi kwa kutumia plug hii hapa. Hii hapa kwa sababu nataka nitakapokuja kuweka reverb iwe reverb tu. Ukisikiza vocal utaona vocal ipo kwenye mwangwi fulani.
mi nilimpaga,
Kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo tutatoa kutumia hii plug. Nitanyanyua hivi.
sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya
Waona mwangwi umekatika mwangwi. Kwa hiyo huo mwangwi tukija tukaweka na reverb, kwa hiyo tusingepata kitu kizuri.
eh.
Zamani.
Alichotakaga nilimpaga, mi sikuwaga na ubaya eh.
Okay, tunaendelea sasa, tunaendelea.
Kutoka Sunday bado sijamwona,
Okay, compressor yetu ni hapa tukaenda kuitumia katika siku ya leo. Ni compressor ya faster, ni compressor ya haraka sana.
alinifanyia vibaya
Tutacompress mpaka tupate kiwango cha kwenye maeneo haya hapa tupate 3 au 6.
eh. Alichotakaga mi nilimpaga, mi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona,
Tukua tunaangalia.
alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mi nilimpaga, mi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh.
Okay, sawa. Compressor yetu ona hapo iko sawa.
Alichotakaga mi nilimpaga,
Hii gate inaweza kukusaidia kutoa zile background ambazo hazitakiwi kama noise, uchafu. Ngoja tujaribu kucheza nao kidogo kwa sababu nasikia kwa chini chini kule kuna noise.
mi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mi nilimpaga, mi sikuwaga na ubaya eh.
Okay. Kitu cha mwisho hapa ni saturation. Saturation. Katika saturation hii hapa kitu nitachokifanya mimi kwenye hii tape lazima inatakiwa iwe hivi. Kwenye mix hapa tutaweka kiwango cha 35 au 20. Ngoja niweke 35 hapo.
Kutoka Sunday bado sijamwona,
Vocal inakuwa na wala, vocal inakuwa nene, vocal inakuwa na joto. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana.
Kwenye device hapa, kwenye device delay hapa tutaweka kiwango cha 5 au 10. Mimi niweke 10.
Alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh.
Okay, plug tunaweza kuongeza plug moja kulingana na maeneo tuliyorekodia hii vocal. Nitakachokiongeza hapa, nitaongeza denoise S1 stereo kuondoa zile nani background na noise za chini. Sikiliza,
Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya.
unacheza nao kwa umakini sana. Ukicompress sana inaanza vocal yako kupotea katika uhalisia wake. Kwa hiyo ni kidogo tu. Sasa tunaenda kusikiliza sasa vocal na beat.
Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga na ubaya eh.
Okay, kitu kilichobaki hapa ni tunafanya tena msawazisho wa beat na vocal, kwa sababu tulipoweka compressor vocal ilipata punch. Kwa hiyo katika zile angle tulizoseti sisi tayari vocal imeshapapita, kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo tunafanya tena balance nyingine baada ya kuweka compressor na vitu vingine, lazima tufanye balance tena nyingine, au unaweza ukasubiria ukamaliza kuweka na reverb ndio kufanya balance, lakini mimi nataka nifanye.
Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh. Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga na ubaya eh. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya eh.
Okay, sawa. Hapo mimi kwenye lead vocal nitasema fine, ila ngoja tukaweke effect tuone matokeo. Nitakachokifanya nita add effects track to select track. Sema sisi ni watu ambao hatukupenda sana shule. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunaona kama shule ni vitu yani ya. Kwa matokeo yake ni haya sasa, washindwa kusoma vitu watu waelewe. Okay, sasa nitakachokifanya hapa, reverb yangu ni hapa nitakaotumia ni professional kabisa.
Kutoka Sunday bado sijamwona,
Okay, nitakavyo set hii nani, tutakavyo set hii delay yetu katika pre delay. Kuna pre delay ni za muhimu sana, kuna reverb time. Nitaanza na pre delay. Nitaanza na pre delay ya 35.
alinifanyia vibaya eh.
Hiyo sawa, iko sawa. Nitakuja katika reverb time nani, okay, reverb time hii nitaset reverb time katika mbili point, okay, itakuwa 2.3 tuone. No, 2.3 hii. Okay, ukitaka kujifunza zaidi mixing, kuna vitabu nauza vya mixing, kwa hiyo unaweza kuvilipia katika shilingi 6,000 ya Kitanzania, baadaye nikakutumia katika WhatsApp ukaendelea kujifunza zaidi. Utajua namna ya kupata pre delay, kuseti nani reverb time katika delay zako na reverb, upate sound ya kiprofessional, kwa sababu katika kufanya mixing vitu ambavyo kikosea vocal yako inaharibika ni kwenye delay na reverb. Ni vitu ambavyo inatakiwa uwe makini sana producer. Kwa hiyo unaweza kunicheki ukanunua kitabu kwa ajili ya elimu tena nyingine.
Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya
Okay, lakini naweza kuweka pre delay na nini reverb time ya 1.8 tukaisikilize na sound vipi.
Alichotakaga mimi kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya.
Niweke pre delay reverb time ya 2.3. Ngoja tujaribu katika pre delay kuweka pre delay ya 50 tuone na sound vipi.
Alichotakaga mimi nilimpaga kutoka Sunday bado sijamwona,
No, hii inatuvurugia mahesabu. Tuweka pre delay ya 35.
alinifanyia vibaya. Alichotakaga
Okay. Vitu vingine ambavyo sisi tutavizingatia hapa ni vya muhimu. Kuna vitu vingi huku ni vya muhimu sana, ila hatutavichokonoa. Tukifanya sisi tutaingia katika effects ya reverb yetu, tuta apply kitu kinaitwa EQ. Baada ya kuweka EQ, tutakata katika low hizi, tutakata katika low frequency ya, tutakata, tutaondoa katika frequency ya 250, lakini pia tutakata high frequency, tutakata high katika frequency ya 6500. Ya, kwa sababu tunataka vocal yetu isiharibiwe na reverb. Nataka reverb hiyo ibaki sehemu yake, lakini vocal ibaki katika sehemu zake.
mimi nilimpaga,
Tutaenda kuseti reverb yetu katika nani, katika lead vocal. Kiwango kizuri reverb isiharibu vocal, seti at least kiwango cha 18.
misikuwaga na ubaya. Kutoka Sunday bado si
Ukitaka kupata sound nzuri katika kuweka delay na reverb, unatakiwa reverb uwe unaihisi, yaani uwe unaihisi kama kuna reverb hivi, kama umeona kama kuna delay nzuri hivi, yaani natakiwa vitu uwe unavihisi, usiweke vitu viwe vya kufikia tu kwamba kuna reverb kuna delay. No, hiyo sio sound nzuri, sio professional hiyo. Takiwa kitu unakihisi kama kipo kama hakipo, ndio sound za kiprofessional.
kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya. Alichotakaga mimi nilimpaga, misikuwaga na ubaya.
Naona nikizima tu vocal, nikizima mziki vocal, no, unaona reverb inaenda inamalizia. Naona yani misili ya delay hivi, na hatujaweka delay sasa. Okay. Kitu kitakachofuatia hapa ni kuset delay. Tutasema tu nita add effects track to select. Nitasema okay. Sasa hatutaki kuacha sana Cubase kwenye plug zao, napenda sana kuwatumia. Nitatumia hii delay inapatikana katika Cubase. Sasa kwenye mix hapa tutaweka full, kwenye feedback hapa tutaweka kiwango cha 25, cha 25. Kuna low pass, kuna low filter, kuna high filter. Kwa hiyo hivi na nitaviacha tu, lakini tutatumia kitu kingine, tutatumia EQ ya kuweka. Tusikilize,
Kutoka Sunday bado
tutajaribu hii
sijamwona, alinifanyia vibaya.
hapo nyama. Ili ukitaka kupata sound ya kiprofessional zaidi, unakuja kuchukua hii hapa 1:8D.
Alichotakaga mimi kutoka Sunday bado sijamwona,
Okay, tuchukue hii. Baada ya kuwa tumeweka hiyo, kitu kitakachofuatia hapa ni tutaweka nani? Tutaweka EQ. Tutaweka EQ, tutakata zile nani frequency kama tulizokata kule kwenye reverb. Tutazikata katika frequency ya 250. Ni frequency ambazo sisi hatuzitaki, zitaharibu vocal yetu. Ya zitaharibu vocal yetu, lakini huko nitaondoa katika frequency ya 700, ya 7000. Kwa hiyo vocal yetu ita sound hivi.
Alichotakaga
Okay, kitu kingine baada ya kuwa kwamba tumeweka hivi vitu, tumeweka tu na delay. Hii delay tunataka iwe sisi ya kipekee zaidi, tunataka zisiwe zile mikia zikawa zenyewe kabisa, tunataka ziwe zinayayuka katika reverb. Kwa hiyo nitakachokuja hapa katika effects ya hii reverb delay, nitakuja huku kwenye send, nitakuja niseme kwamba nitasend hii reverb, nitaisend full kabisa, afu baadaye nitaplay. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka ile mikia tuiyeyushe iwe inayeyuka kwenye reverb, isiwe inasikika. Yaani tunataka vocal ndio iongee, lakini ile delay isiwe yenyewe kabisa nzima katika kutaja jina. Tunataka iwe inayeyuka, tupate sound nzuri ya kipekee.
kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya.
Hapo sasa ndivyo unaposikia kwamba sound kali, lakini yani sound inakuwa tamu, lakini haina delay, haina reverb nyingi. Kwa sababu siri ya vocal nzuri ni namna ambavyo utaseti vizuri delay na vocal, delay na nani na reverb. Kwa mfano tulivyoseti hivi nani delay yetu ni delay sawa, lakini tena ndani yake kama kuna reverb fulani hivi. Kwa hiyo moja kwa moja tumepata vocal yetu ambayo iko wide. Nitaseti katika kiwango cha, tuanze na kiwango cha 15 afu baadaye tutaona.
Alichotakaga mimi nilimpaga,
Hii tutaiset katika kiwango cha 22. Kama nilivyokuambia, takiwa vitu huwa unavihisi.
mimi sikuwaga na ubaya. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya. Alichotakaga mimi nilimpaga, mimi sikuwaga na ubaya. Kutoka Sunday bado sijamwona, alinifanyia vibaya. Alichotakaga.
Okay. Kama utakuwa na project yako unahitaji nikufanyie mixing, mastering katika project zako, basi unaweza kunicheki. Gospel, afro, bongo flava, choir, mixing zote mimi nafanya. Kwa hiyo unaweza kunicheki kwa namba yangu nilikuwekea hapo, tukafanya biashara kwa uaminifu mkubwa. Lakini kama anahitaji plug, software mbalimbali zinapatikana kwangu kwa bei nafuu. Kwa hiyo ni vizuri kunicheki kwa namba yangu tukafanya biashara. Sina la ziada, tukutane katika masomo mengine tena.